Salim Kikeke azitolea uvivu media za Tanzania, hazilipi vizuri na hazizingatii weledi, kwa mjibu aliyekuwa mbobevu kabisa wa mtangazaji wa BBC hapo zamani, lakini kwa sasa mtangazaji wa Crown FM anajulikana kwa Salim Kikeke. Katika mahojiano yake aliyofanya na Elmando TZ, mtangazaji mkongwe kutoka Crown FM TZ, Salim Kikeke amezungumza sababu ya kurudi kufanya kazi Tanzania na kuachana na BBC. Mbali na hilo, Salim Kikeke ametoa ya moyoni kuhusu media za Tanzania. Kwanza, hazizingatii weledi, yani au kwa kifupi tunasema ethics za media kabisa, na ndio maana hazitengenezi watangazaji wapya wakubwa. Jambo lingine, media hazithamini watangazaji wao au wafanyakazi wao kwenye upande wa maslahi, maana hazilipi vizuri kabisa, aliweza kuzungumza Salim Kikeke wakati akifanyiwa mahojiano na Elmando. Kwa mjibu wa Salim Kikeke, aliweza kuwatolea uvivu wale watangazaji ambao wamekuwa wakimsema kwamba ni kwa nini aliweza kuondoka BBC na kuja kufanya kazi Crown FM ambayo inamilikiwa na Alikiba. Kwa mjibu wa Salim Kikeke, anasema hivi, ni kweli aliamua kuondoka BBC ambako walikuwa wanamlipa vizuri, lakini kwa sasa ameamua kujiunga na Crown FM ambapo aliona yeye ni mahali sahihi kuliko kwenda sehemu nyingine. Kwa upande mwingine, Salim Kikeke alidai kwamba kama kuna mtangazaji ambaye anahisi alimkosea kuondoka BBC, basi na yeye nafasi aende aweze kwenda kufanya kazi. Kwa mjibu wa Salim Kikeke, aliweza kutoa maoni tofauti tofauti, akitolea maoni kuwa ya moyoni kuhusu media za Tanzania, akidai kwamba kwanza hazikuzi weledi wa watangazaji, hazifuati, hazizingatii weledi au ethics za media kabisa, na ndio maana hazitengenezi watangazaji wengine wapya wakubwa. Yani unakuta watangazaji ni wale wale wakongwe, wapya hawapo kwa sababu hamna ethics. Lakini kitu kingine ambacho aliweza kuzungumza Salim Kikeke ni kuwa media nyingi za Tanzania haziwafanyii wao kwenye upande wa maslahi, maana haziyalipi watangazaji vizuri. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu.